Baada ya kimya kizito cha bibi Queen Darleen, tunaona leo hii bwana ameamua kuweka mambo wazi uhusiano wake wa familia ya Diamond Platnumz pamoja na yeye binafsi. Sasa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema ni kwamba upande wa Diamond Platnumz, yeye binafsi kaka yake huwa anampenda na anamsaidia katika sehemu zake tofauti tofauti, lakini pia katika upande wa mama Dangote, mama huyo amekuwa mnafiki kwake wakiwa wote pamoja. Kiukweli anaonyesha mapenzi ya dhati na kumjali kabisa, na hata akiwa na shida kwa upande wake huwa anamsaidia, lakini msaada ambao anautoa baadaye unakuwa kama matangazo. Lakini kikubwa ambacho alichoweza kukizungumza bibi huyu ambaye ni Queen Darleen, aliweza kulia sana na dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Kiukweli ameweza kuongea kwa uchungu na kuweza kumtilia maneno machafu bibie Esma Platnumz, kwa sababu Esma Platnumz amekuwa ni mwanamke ambaye huwa hanaga tabia njema, yeye binafsi akiwa na dukuduku lake au akihisi chochote kile kipo mdomoni mwake huwa anakitoa tu. Sasa kwa upande wa Queen Darleen kiukweli hakuweza kuridhishwa na kauli ambayo aliweza kusema bibie Queen Darleen kuwa bibie Esma Platnumz kuwa Queen Darleen sio mwanafamilia wa familia ya Diamond Platnumz. Sasa baada ya Queen Darleen kuweza kupata huo ujumbe, tumeona ameweza kutoa povu kubwa ambalo limeweza kutikisa dunia nzima. Sasa kitu gani ambacho alichoweza kukisema bibie huyu? Ni kusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, bibie huyu ambaye ni Queen Darleen aliweza kufunguka mambo mazito sana, hususani kumuhusu bibie ambaye ni Esma Platnumz. Aliweza kumwambia kwamba dada yangu, nilidhani una utu, lakini utu wewe hauna utu kabisa. Ni sawasawa tu na mnyama, kwa sababu matendo unayoyafanya kiukweli hayalizishi na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kufurahia ujinga ambao unaofanya. Mimi kama mwanafamilia wa Diamond Platnumz ninaongea hili kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kunikataa kila siku, lakini familia inanipa kipaumbele hasa sana sana kaka yako Diamond Platnumz. Iweje leo hii wewe uweze kunikasirikia? Ni kosa gani ambalo niliweza kukutendea au niliweza kukukosea? Ni vyema ukaniambia, lakini kuliko kuonesha chuki ambazo hazina msingi. Sasa kwa kauli hii moja kwa moja watu wameweza kusema kwamba ni kweli bwana, bibi Queen Darleen hapendwi sana na ile familia. Tunaona hata kwenye momenti tofauti tofauti zinazohusiana na familia ya Diamond Platnumz, bibi huyu hahusiki. Tuliona birthday party ya mama Dangote, tumeona bibi huyu pia hakuweza kuhudhuria, lakini pia bibi huyu pia aliweza kufunguka kuwa yeye bado ni msanii wa WCB na akitaka muda wowote saa yoyote anaingia mzigoni na kuweza kuachia nyimbo. Sasa hatujajua yeye binafsi anaongea tu kawaida ama anaamua tu kuficha maovu ambayo anaofanyiwa na familia ya Diamond Platnumz, na kukumbusha kwamba huyu binti bwana ni mwanamke ambaye mwenye akili nyingi sana. Binafsi huwa hatakagi kuichafua familia ya Diamond Platnumz kwa sababu ni familia kubwa. E bana, mambo ni mengi sana katika familia ya Diamond Platnumz. Tunaona kuna ndoa, kuna ugomvi, lakini Esma amekuwa mwanamke ambaye wa kuwakataa watu wengi sana. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Bye bye.